Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya hii leo, tukiwa tunaangazia afya ya mama mjamzito na mazoezi anayostahili kufanya wakati anapokuwa mjamzito na hata baada ya kujifungua. Ndani ya studio muuguzi Rehema atakuwa anatueleza baadaye njia ambazo mama anastahili kufanya ili kuweza kumsaidia. Maanake kama alivyosema awali ni kwamba mama atakapokuwa anaingia katika chumba cha kujifungua, ile huwa ni shughuli kivyake. Kwa hivyo lazima awe amejitayarisha, na kujitayarisha kwenyewe si kujitayarisha tu kwa kununua nguo za mtoto, hapana. Lazima uwe umejitayarisha kisaikolojia, afya yako pia iwe iko sawa, na pia mfuko uwe uko sawa. Hayo yote tutakuwa tunayazungumzia baadaye, lakini kwa sasa nataka tuzungumzie hili swala la chakula. Felix, mtaalamu wa lishe, meza yako naona umeipamba vizuri Felix. Hebu tueleze kuna uhusiano gani haswa ya safari njema ya ujauzito na lishe bora?
Mwanao jambo.
Salam.
Kwa watazamaji wetu, unapata kwa 90% ya mtoto kuzaliwa akuwe binadamu sawia inatokana na chakula, kwa sababu mama anapokuwa mjamzito, tuseme kama yule mama aliye pale Turkana, unapata kuna ukosefu wa daktari ama wataalamu kama sisi, basi unapata kwa uwezo wa Mungu yule mama saa zingine anajisaidia hata bila kwenda hospitalini. Basi inakuelezea kwamba chakula ndiyo muhimu sana, lakini pia kwa daktari ni muhimu, kwa sababu daktari anazuia yale maradhi before zitoke ama kabla zitoke, anazizuia, so zinaweza julikana mapema ndio tuzuie. Lakini kwa yule mtoto anapokuwa tumbo ya mama hapewi dawa, hadungwi chanjo, hapewi chochote. Yeye hupata madini kutoka kwa mama kwa ile kitu tunaitwa placenta, ile tunakata mtoto anapozaliwa. Hapo ndio mtoto anakula chakula ama madini kutoka kwa tumbo la mama. Basi hata mama akienda hospitalini lakini akose lishe bora, kuna uwezekano yule mtoto anaweza toka ama anaweza zaliwa akiwa na changamoto ama maradhi mbalimbali. Ya kwanza ni jinsi daktari alivyosema hayo maradhi. Sukari inatoka vipi mama akiwa mjamzito? Mama akiwa mjamzito kuna ile hisia ama hormones zake huwa na itilafu kidogo, kuna changes zinakuja pale mama akiwa mjamzito. Na hisia moja ni ile kiungo ambayo tunaita pancreas. Ama pancreas inatoa kitu inaitwa insulin ya kusaidia kuchukua nguvu ya chakula ipeleke mwilini. Basi mama akiwa mjamzito, kulingana na changamoto ya hisia ama hormones, ile insulin inaweza kuwa na changamoto ya kuchukua ile nini, nguvu ya chakula ama sukari. Basi anaweza pata ile shida ya nini, sukari, akikula hii starch ama carbohydrate, chakula kupatia na nguvu kama hii mahindi. Na kwa nini mama anahitaji hii mahindi? Kwa sababu akiwa mjamzito anatumia nguvu yeye mwenyewe na hata viungo vya yule mtoto vinahitaji nguvu. Ndiposa mama akiwa mjamzito hapaswi kutokula. Anafaa kule chakula tatu muhimu. Akule chakula cha asubuhi breakfast, akule chakula cha lunch pale ya masaa 7, saa 6 na jioni, na hapa katikati akuwe na ile chakula tunaita snack ama vitu vya kuonjaonja. Umuhimu gani kwa haya chakula yote? Kwa sababu ile mahitaji ya nguvu anayohitaji kwa chakula imeongezeka. Asipokula ya kutosha, basi hata yule mtoto hatapata ya kutosha, anaweza zaliwa mtoto aliye na kilo ndogo kuliko ile inayofaa.
Sasa hapo ndio pale unajaribu kutuambia kwamba mama anafaa kula kwa watu wawili, chakula cha watu wawili, manake ale yeye na pia ampatie mtoto chakula pale ndani ya tumbo.
Hapana, si watu wawili, si watu wawili, lakini anafaa kukula chakula ya kumtosha kulingana na hiyo hali yake anapokuwa mjamzito. Kwa kawaida wewe utakula chai pale na slice mbili ya mkate asubuhi, si ni kweli? Ama nne, sawa, wewe unakula nne ya mkate. Lakini unapata mama mjamzito nne iko sawa, lakini kwa yule anayekula slice mbili hayo yatakuwa kidogo kwake. Kumaanisha mtoto pia atapata ya kutosha kukua. Haya basi tuseme kama ni viazi, haya ni vipengele vya chakula. Umeuliza ni chakula gani inahitajika. Tumesema anahitaji chakula makubwa makubwa mara tatu, large meals, breakfast, lunch na supper, na hapa katikati snack. Lakini vipengele haya ni gani? Lazima ikuwe balanced diet. Balanced diet ni chakula ambayo Aina ya chakula ambayo iko na vipengele vyote ambavyo vinasaidia mama madini anayohitaji kwake na kwa yule mtoto, na nitazungumzia umuhimu wa haya madini baadaye. Vipengele ya kwanza ni starch, na kuna aina mingi ya starch. Starch tuna ugali ambayo inatoka kwa mahindi pale, tuna pale chapati, wengine wanachakula chapati ambayo inatoka kwa ngano, kuna pale mchele pale, kuna pale sweet potato ama viazi tamu, kuna pale viazi ya kawaida, kuna pale matoke, hii bado ni starch na mengineo. Haya vipengele ya chakula yanasaidia kupatiana nguvu, ndio asikose nguvu yake na mtoto, kwa sababu akikosa basi muda inapoenea mtoto anapokuwa atachukua yale nguvu yake, atakuwa anapunguza kilo.
Felix, kuna wamama wengine wakiwa wajawazito wanakataa aina mbalimbali ya vyakula. Sasa pengine mtu akiangalia hataki ugali, hataki, yani yeye chakula chake anapenda chakula kimoja tu. Kuna hatari gani ya mama kwenda kuegemea kula tu chakula kimoja?
Kwa vyakula kama starch ama carbohydrate, akiegemea viazi sina shida nayo, kwa sababu hayo ni ya kupatia mwili nguvu pekee. Kama hataki ugali anataka mchele pekee, bado ni sawa, itampatia ile nguvu as long as ama akichukua ile kiwango inayofaa iko sawa. Lakini anafaa kuchanganya, hata kama apendi samaki, kama wale wakuli samaki kwa protini, kwa sababu tumesema haya anapatiana nguvu, si ndio? Akikosa, changamoto ni yule mtoto atapata kutosha, anaweza zaliwa akiwa mdogo zaidi, viungo moja ama mbili pale haijatengenezeka, ama pia unapata nini imefanyika, ana mkono moja, kwa sababu ni chakula ndio inatengeneza zile viungo, na hiyo inapitia sasa chakula ya protini. Protini inasaidia kutengeneza cells za mtoto, inatengeneza viungo vile, kiini pale, maini pale, moyo pale, mguu, kichwa, inatoka kwa protini. Na aina ya protini kuna ya wanyama na kuna ya mimea. Sawa sawa. Na kwa wanyama, kwa nini mama ni vizuri akule pia protini ya wanyama? Kwa sababu ina protini kingi, protini yake ni rahisi isiagwe kwa mwili, na pia ina ile madini inayoitwa iron kwa wingi inayotakikana sana mama akiwa mjamzito. Si haya pekee yana iron, hata mboga iko na iron na hata haya ya mimea. Lakini tumesema ya wanyama ni muhimu kwa sababu iko na hiyo protini mingi na mwili inaweza shaga kwa haraka. Mojawapo ni samaki. Samaki ina muhimu sana kwa sababu iko na omega 3 fatty acids yenye pia tunapata kwa nini? Kwa chia seeds ama flax seeds ama simsim. Na umuhimu ya omega 3 fatty acids ni gani? Inazuia inflammation ama muwasho kwa mwili ya mama mjamzito asikuwe na maradhi tofauti tofauti. Pia yanasaidia kuchoma mafuta, izuie maradhi kama ile pressure ama damu kutoendelea tembea kwa mwili vizuri. Basi samaki mama mjamzito kama inawezekana, na pia kuna madini ya B vitamins, haya yanasaidia kazi mbalimbali kwa mwili. Mama anapaswa kule samaki hii size ama palm size, samaki inayotoshana na palm yako. Hiyo itakusaidia sana kupatia ile nguvu ama madini yanafaa na mtoto. Nyama, unaweza kula nyama mara mbili kwa wiki, kama hii ni kama grami 100 ama
Na kuna ule ambaye sasa yeye mimba yake inataka nyama tu kila siku, kuna hatari
askule kwa wingi, lakini naweza sema kule kama mara tatu kwa wiki, kwa sababu nyama, kwa nini tunasema red meat si mzuri sana? Kwa sababu ina ile uchafu inaitwa uric acid. Inaweza ganda pale kwa miguu ama kwa magoti ama kwa jointi, na ikaushe ile grisi iliyo katikati ya jointi yetu na ilete ile mgwaruzo, ile inaitwa arthritis mbeleni huko baadaye, kwa sababu unapata mama akiwa mjamzito na uzito mingi pia. So anahitaji nyama kama mara mbili mara tatu, ama ikikatwa kwa vidonge kama vidonge 8 ama 12, kwa sababu anahitaji protini mingi Kwa hiyo masaa ya kukula.
kwa siku.
So anaweza kula vidonge 8 ama 12 mara moja pale lunch. Jioni hakule maragwe ama kule pojo ama kule dengu. Ama kama ana hela unapata nyama kama hii, unaweza sema una hela, lakini hii hata yule aliye Kibera pale anaweza nunua, kwa sababu nyama kama hii ni shilingi 90 tu shilingi 100. Tukiweka tunakula nyama mara mbili kwa wiki, hiyo ni 200 kwa wiki. Kwa mwezi ni 800. Na pale unapata yule Mama anafanya nini? Anaenda kusongwa nywele na 1500. Unapata yule mama anaweza nunulia mtoto mandazi na soda, kwa nini asijinunulie nyama ya 200?
Sawa sawa, ngoja nije kwa daktari sasa. Daktari Felix amezungumza kuhusu magonjwa kama vile magonjwa ya kisukari. Na kuna magonjwa ambayo mama anapokuwa mjamzito utakapofika hospitali tu kitu cha kwanza, maanake kama vile tulivyosema ni muhimu mama akigundua ni mjamzito, kitu cha kwanza aende hospitali kama Rehema alivyosema, kuthibitisha iwapo ujauzito wake uko salama na aelezwe vile ya kuendelea navyo. Pengine sasa haya magonjwa nyemelezi ambayo mama anayapata sana wakati wa ujauzito, seme kama ugonjwa wa kisukari, ugonjwa gani tena? Kuna magonjwa kadhaa ambayo mkifika mtu lazima aangaliwe akiulizwa kama ako nayo. Huwa kwa nini sana mama akiwa mjamzito yuko katika hatari ya kupata magonjwa haya?
Shida ni whenever you are pregnant, kuna slow metabolism, meaning your body is not able to break down things the way it would if you are not pregnant. So now, as a result of that, the reason why we encourage a strict diet for pregnancy is because they are prone to something known as gestational diabetes, which is diabetes or shida ya sukari strictly in pregnancy. Now, the reason that happens also is because pregnancy is a risk factor. Just having a baby is a risk on its own. Sawa. So what happens is now if the mother comes and akona shida ya sukari after we have tested them, now we take them to Felix, and what Felix is going to do is he's going to go with a plan, a meal plan for the whole pregnancy to ensure she gets all her calories that she requires for the day, as well as ensuring that there's a healthy growth where she's pregnant.
Felix, tunakuja kwako. Huyu mama amepatikana ako na sukari. Ni lishe gani nzuri ambayo anastahili kula ili aweze kudhibiti sukari yake isiweze kumdhuru yeye pamoja na yule mtoto? Mwanzo akiwa na sukari, sukari inaweza kumdhuru mtoto ambaye hajazaliwa, Rehema?
Ndio inaweza kumdhuru.
Itamdhuru vipi?
Muda mwingine unapata kwamba wakati anakaribia kujifungua yule mtoto kawaida, hatujui sababu gani, lakini unapata kwamba mtoto huwa anakuwa amefariki tumboni bila tu sababu yoyote, kwa sababu sukari huwa inapanda, inafanya mtoto ananyamaza. Na ndio hivyo kawaida tunawashauri wanawake wajawazito, unapokuja kliniki ni muhimu sana, huwa tunaanza kwanza kupima. Kawaida huwa tunapima mikojo, tunapima damu, tunapima pia na pressure. Alafu tukipata itilafu, tukifikia kwenye miezi 6 huku, tukifikia miezi 6, kama mama amefikisha miezi 6, tunapima pia sukari. Ni muhimu kila mama mjamzito anapima sukari. Tunajua kwamba kile kiwango cha sukari mwilini kipo sawa. Ikiwa imezidi kiasi, huwa tunamshauri tena akafanya test nyingine. Ikithibitisha kwamba sukari ya mama ipo juu, hivyo tunashauri kwamba mama huyu awekwe kwenye diet. Hapo tunaanza ushauri, tunamshauri nini anafaa kukula, na kama kuna dawa pia anafaa kutumia. Na yule mama pia atakapofikia wakati wa kuzaa, hatazaa miezi ambayo tutakuwa tumefikisha kwamba mwanamke anafaa kufikisha miezi 9, huyu mama atazaa mapema ili tuweze kumsaidia yeye pamoja na mtoto.
Kwa nini hamngoji mpaka afike siku zake za kuzaa?
Nilivyosema mwanzoni, unapata kwamba mtoto akizidi kukaa pale tumboni, unapata saa zingine huwa wanaongeza kilo zaidi. Yule mama hawezi tambua kwamba mtoto ameongeza kilo zaidi. Kisukari huwa inafanya watoto wanaongeza kilo zaidi. Na muda mwingine pia inafanya yule mama hawezi tambua kwamba mtoto amenyamaza tumboni. Wanakuwa tu wamenyamaza na labda amefariki, hawezi kujua kwamba mtoto amefariki tumboni, na atakapokuja wanapata kwamba it's too late, hamna chochote tunaweza fanya. Ndio maana tunashauri kwamba ni muhimu unapogundua kwamba una ujauzito, ni muhimu uende hospitalini uweze kupimwa, uweze we check on all the parameters ambazo zinahitajika kuangaliwa ili tujue kwamba mama yupo salama na mtoto yuko salama.
Na wakati atapokuwa anapelekwa kuzaa kabla ya siku zake, mama huyu atazaa kwa njia ya kawaida ama itabidi afanyiwe upasuaji?
Amna, atazaa kawaida. Atazaa kawaida. Iwapo kutakuwepo na maybe itilafu yoyote ambayo itajitokeza, labda tukagundua kwamba huyu mtoto labda mapigo yake ya moyo imezidi kwenda chini, hapo tutamshauri mama kwamba hawezi zaa kwa njia ya kawaida, hivyo itabidi kwamba tumpeleke CS. Kawaida CS si kwamba Kwa sababu una shida ya kimwili lazima uende CS. Kuna vigezo ambazo huwa tunaangalia, tunajua kwamba mama huyu anaweza kuzaa kwa njia ya kawaida, mama huyu anaweza atazaa kwa njia ya CS kutokana na ushauri wa daktari.
Sawa sawa. Felix, tupatie lishe ya mama ambaye amepatikana na ugonjwa wa kisukari, maanake hapa tunajaribu kumsaidia yeye mama na pia kujaribu kuokoa maisha ya mtoto ambaye hajazaliwa.
Ya kwanza tuzuie huyu mama asipate shida ya kisukari akiwa mjamzito. Kwa kimombo tunaita gestational diabetes. Mama akiangaliwa vizuri kwa lishe bora, kama sukari iko kwa ile level inayofaa na si mbaya sana, tuseme ijapita kitu uniti 8, kwa sababu ile sukari mzuri ni kama uniti 4 ama 8. Ikienda sana 9 pale, ikienda 10 bado ataangaliwa na chakula. Ikienda juu iko 20 na atapewa dawa kidogo wiki kadhaa kulingana na daktari anavyoona, lakini cha muhimu ni chakula. Akiangaliwa vizuri mama anapojisaidia ile ugonjwa wa sukari hupotea. Lakini sasa ndio tunahimiza mama ile kitu ambayo inaitwa craving. Eti mimi natamani tu soda baridi, mimi natamani tu peremende, mimi natamani sukari kingi ndio nahitaji. Tafadhali zile hisia saa zingine tunasema zinakuja kulingana na ile changamoto ya ujauzito, lakini mara mingi tunasema ni kulingana na fikra yako ama psychological. Ni vitu ambavyo unaweza zuia. So ikibidi
Kuna wengine hawalali Felix, mtu akisema anataka kula, anataka soda baridi na pengine hakuna soda baridi nyumbani mpaka mzee atoke akatafute soda baridi ndio watu walale.
basi ndio maana tunahimiza na tunasemaga kwa afya bora, ukikula kingi mara mingi ndio inaleta shida, lakini mara moja na ikiwe kidogo mwili itaweza kuicontrol ama kuibalance. Basi asikunywe lita 1 ya soda peke yake. Kama nusu glasi tu ya kutoa ile haja ama hamu iko sawa, mara moja mara mbili kwa wiki, kwa sababu akikula kingi basi inafanya inakuwa kingi kwa damu ile sukari yenye mwili haiwezi chukua wakati huo mmoja, kwa sababu hizi refined food ama soda, sweet, hizo vitu za sukari mingi zinaingia mara moja kwa mwili, hazisiagwi muda pole pole.
Hamu.
So haya ndio yana tatizo. So yule mama aliye na shida ya kisukari akiwa mjamzito, ya kwanza aache chochote iliyo na sukari ndani yake. Na tumesema soda pale, chai asiweke sukari pale, hata mandazi pale ina sukari asikule, zile juices kama zile za kununua dukani asikunywe pia, kwa sababu hayale yataingia kwa kasi sana kwa mishipa ya damu na yatafanya ile sukari ipande. Haswa tumesema achukue ile starch ya kawaida, kwa sababu haya yana fiber ama mishipa ambayo zinashagwa pole pole. Lakini pia kiwango ya hii starch ama carbohydrate ni muhimu sana azingatie, kwa sababu akikula kingi kitatoa nguvu mingi. Ndiposa tunasema kwa mtu kawaida kwa starch tunasema kula ngumi yako moja kwa starch. Aidha ni viazi ngumi yako moja, ugali ngumi yako moja kwa mtu kawaida, mchele ama kikombe kimoja ya cup ya starch ama carbohydrate. Lakini yule mama mjamzito juu anahitaji nguvu mingi, anaweza kula ile kikombe kimoja ama moja na nusu. Asiende anakula vikombe tatu, kwa sababu unapata saa zile sukari iko juu mama akiwa mjamzito, tena ndiye anasikia njaa kwa wingi sana. Na itafanya kule kwa wingi juu sukari iko juu kwa damu, akili inaambiwa sijapata kitu, nahitaji ile homoni za njaa zinatolewa. Kwa vile basi anafaa kukula vikipengele hapa kwa haya kidogo, ndio isijaze ile sukari iliko pale. Kama matoke kama haya mbili kama haya iliyopikwa iko sawa, ikienda sana 2.5 ama 3 atashiba, kwa sababu tuangalie, umekula matoke haya mbili, umekula kuku hii size, si ndio?
Atashiba.
Ama proteni ikuwe palme yako moja na mboga sani moja. Tuseme umekula spinach ama mboga yenye inatoshana hivi kwa wingi, sani moja ama vijiko tatu vile vya kuserve ama kikombe 1.5, utashiba. Si ni kweli utashiba?
Atashiba.
Ama tuseme usikule matokee, ukule mahindi iliyotolewa kama hino, si ndio? Tuseme tutoe haya tupike githeri, si ndio? Upakue githeri vijiko 3 ama 4 na mboga vijiko 3 ama 4, ama mboga ikuwe nusu sahani yako. Ikuwe 50% ya sahani. Starch ikuwe 20% ya sahani, na protini haya ama haya ya mimea ikuwe 30%. So tumesema kwa sahani yako pale starch iwe ni mchele, ni ugali, ni matoke, ni mokimo, ikuwe 20% ya hiyo sahani yako ya kawaida. Kuna sahani ya kawaida ni sawia na hii kidogo, si ile sahani kubwa, kwa sababu kuna ile sahani kubwa.
Ikuwe sasa nusu ya hii sahani ni mboga, nusu hapa ni starch na 30% ni proteni. Na kumaanisha pia kama ni mimea ama ni pojo, ni maragwe, ni dengu, ile kijiko kubwa ya kuserve kama 3 ya proteni itapatia ile proteni inavyofaa. Lakini mchele vijiko 2, ugali ngumi moja ama 1.5. Akiangalia zile vipengele itazuia sukari kukuja kwa haraka na mboga itazuia kushagwa kwa haraka. Maji muhimu sana kwa mama aliye na shida ya sukari ama mama mjamzito, kwa sababu mama anapokuwa mjamzito anahitaji fluids ya pale kwa mtoto, pale mtoto aliko anahitaji more fluids ama maji kwa wingi. Fluids inaweza kuwa maziwa, inaweza kuwa supu ama maji. Basi mama anafaa kunywa glasi 8 ama 9 za maji ya kumsaidia. Ya kwanza ina control chumvi mingi kwa mwili, hormones ile ya ku prevent pressure kukua, kwa sababu chumvi ikiwa kwa mwili nyingi inanyonya maji kutoka cells za mama. Hii maji inarudi kwa mishipa ya damu, inakuwa kiwango kingi, basi itafanya moyo igonge kwa kasi na pressure itakuwa juu. So maji glass 8 ama 9 iko sawa. Anaweza kunywa baada ya risari 3, lakini si mzuri kunywa maji mingi ukikula jinsi tunavyozoea, kwa sababu itaosha yale madini. Kunywa maji glass 1 dakika 30 kabla ukule ama 30 baada ya kukula. Hiyo itakuwa muhimu sana na zoezi.
Sawa sawa. Zoezi. Ametaja zoezi, kwa hivyo Rehema nitakuja kwako. Huyu ni mama ameshakwenda kwa daktari akajulikana kwamba hana tatizo lolote, kwa hivyo anaweza kuanza mazoezi. Akija kwako ni vitu gani ambavyo unamshauri awe navyo? Manake tunaona mazoezi mengi kama hayo mtu anafanyishwa tu hospitali, akirudi nyumbani hawezi kuyafanya. Akija hospitali huwa mnamfanyisha mazoezi gani? Na nataka utuonyeshe. Kisha baadaye akitoka hospitali mnamshauri akiwa nyumbani afanye mazoezi ya aina gani?
Sawa. Kwanza kabisa anapofika huwa tunashauriana kwamba kuna stage ambayo tutaianza na different mazoezi ambayo huwa tunaelekezana. Cha kwanza kabisa wakati mimba imefika miezi 7, miezi 6, miezi 7 huwa tunaanza na the light exercises. Alafu kuna stage ukimaliza the light exercises tunakuja tena kwenye stage nyingine ambayo tuna practice breathing exercise. Alafu baada ya hapo sasa tunakuelekeza jinsi gani sasa utajiandaa kwamba utakuwa unajielekeza hivi ukifikia wakati wa kuleba, kuna jinsi tutakavyokuonyesha kwamba lazima ufanye hivi ili mtoto aweze kushuka na kupita kwenye pelvis. Haya, baadhi ya mazoezi ambayo tutaanza, tupo na mama yetu hapa. Atatusaidia pia, na pia wale ambao wanatutazama nyumbani, yule ambao ni mama mjamzito
Lakini awe amefika miezi 7, sio mimba miezi 5, yeye mtu anataka kuanza mazoezi kama haya.
awe amna mimba miezi 5 huwa haturuhusu. Kwa sababu gani? Unaweza pata matatizo ukapata unavuja damu ama maji kutoka. Hivyo tunashauri pia kwenye miezi 6 huwa hatushauri sana, kwa sababu unaweza fanya zaidi ya hayo mazoezi ambayo umeruhusiwa. So ukapata kwamba umeanza labor, umeenda into premature labor. Ndio maana tunaruhusu miezi 7. Miezi 7 unakuwa upo tayari kabisa, mwili unakuwa umejiandaa. Haya mazoezi mengine ya kutembea yanaruhusiwa.
Kutembea, kuogelea.
Kutembea, kuogelea, kufanya yoga, hayo yote yanaruhusiwa. Lakini si kwamba unafanya vigorous exercises, just light exercises. At least kwa siku unakuwa umekadiria kwamba unatembea kwa dakika 15 hadi 20, 30 maximum. At least unafanya mazoezi ili mwili nao sio umekakamaa.
Haya, tuonyeshe, umetuambia mnaanza na mazoezi ambayo ni light exercise.
Sasa hivi tutaanza light exercises. Walio wanaotutazama nyumbani wasipate shida kwamba tunatumia, huwa tunakuaga na mipira ambayo tunafanyia mazoezi. Kuna yule ambayo yupo kijijini, huwa tunawashauri kuna vile vigoda, viti ambavyo huwa wanatumia jikoni wanapikia. Pia that is one of the exercises, kwa sababu akitoka shambani akishafanya kazi yake, wakati anapika kule jikoni anaketi kwenye kigoda. Kigoda chenyewe huwa inafungua misuli ya hapa na inamsaidia kwamba anatanuka ili mtoto anakuwa ameshuka vizuri. So hatutakuwa na wasiwasi wakati wa kujifungua. Lakini kwa wale ambao maybe wanakosa muda wa kufanya mazoezi, ambao tunafanya kazi kwenye maofisi, tunawashauri ukiwezekana unaweza tafuta mpira ukatumia nyumbani, na hivyo tutawaelekeza.
Mpira huo unapatikana wapi pengine mtu akitaka kununua?
Akitaka kununua ataenda kwenye the sport houses na pia kwenye supermarket utazipata. Utauliza tu unahitaji gym ball, watakupa.
Lakini zipo tofauti. The quality ile soft na hard. So anakupa tu, unamwambia tu kwamba unahitaji mazoezi, watakuelekeza ni gym ball gani utatumia.
Haya.
Haya, mama yetu karibu sana. Basi. Aha, tuna mtoto hapa. Just kuelekeza, huwa akishafika hospitali tunashauri kwanza kwamba haya mazoezi yatamsaidia kufungua misuli ya hapa na pia yanalegeza kiuno.
Sasa Rehema, kabla uende, unatuambia mazoezi yatafungua misuli. Yatafungua misuli na wakati mtu yuko miezi 7. Hakuna hatari ya kwamba mtu akaenda katika leba mapema kabla ya siku zake akiwa anafanya mazoezi haya? Unajua kuna watu wengine mtu akiambiwa fanya mazoezi haya basi anayazingatia kikweli kweli.
Na hamna hauwezi enda into labor. Haya mazoezi tu yanakusaidia kwa sababu muda mwingine unapata kwa sababu ya hormones unapata hii misuli imekakamaa. Hivyo inasaidia kulegeza ili mtoto anavyoshuka. Muda mwingine ukikuja huwa tunapima, tunaangalia mtoto amefika kiasi gani. Kama huyu unamuona amechoka zaidi. Hapa sasa tunataka kumuelekeza kwamba utakuwa unafanya hivi ili wakati huo mwingine ukija kwenye kliniki yako tunapima tukijua kwamba mtoto ameshuka.
Sawa sawa. Kwa sasa nadhani mwache akae kidogo, uzungumze naye, umweleze vile utakavyokuwa unafanya ili sisi tuende kwenye mapumziko kidogo. Tutakaporejea sasa moja kwa moja tutarudi kwako uanze kutueleza zile hatua. Na wewe mtazamaji ambaye uko nyumbani, una ujauzito ambao umefika ni miezi 7 kuendelea. Rehema, hujatuambia mtu anaacha mazoezi miezi mingapi?
Hamna, mazoezi yanaendelea hadi hata baada ya kujifungua.
Akiwa miezi 9 bado anafanya mazoezi.
Mazoezi yanaendelea hadi ukifika kwenye labor room, mazoezi huwa yanaendelea.
Haya, sawa sawa.
Ukifika kwenye hayo mazoezi ya labor room tutaelekezana.
Ikiwa umefika miezi 7 kuendelea, hii siku ni yako. Muda usiokuwa mrefu Rehema hapa atakuwa anatueleza ni yapi. Kwa hivyo kaa mkao wa makini tu ili uweze kujua ni hatua gani ambazo utakuwa unastahili kufanya kukusaidia wewe pamoja na safari yako ya kumkaribisha mgeni ambaye unamtarajia kwa sana. Kwa hivi sasa tunapumzika kidogo tu, usiende mbali. Hivi punde tunarejea na mengi zaidi.